Habari ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe unayefuatilia sana kuhusiana na habari ya kuku wa MWENDOkasi. Hawa kuku tuna boksi ziko hapa mbili, ni oda ya wateja wetu wanaokwenda Nzega. Huyu hapa anaitwa Dada Pendo na huyu hapa anaitwa Dada Doris. Hawa ni vifaranga wa MWENDOkasi. Ukiwaangalia ni vifaranga ambao wanakuwa ni mbegu bora, wanakuwa wazuri, wanene, wana afya njema kabisa, wanavutia. Nafikiri unawaona. Vifaranga hawa wana afya njema kabisa, ndio mbegu ya MWENDOkasi. MWENDOkasi ni kuku wa kienyeji mbegu bora, kwa maana kwamba ni kuku wanaotaga sana, wanakuwa haraka, pia wana nyama tamu sana, na la msingi kabisa na la muhimu ni kuku ambao wanastahimili magonjwa. Kwa hiyo ni kuku ambao wanaweza kuishi katika mazingira ya kienyeji kabisa asilia. Ni kuku ambao kama nilivyokuambia, ambao unaweza ukawafuga ukawaachia kabisa, wakaondoka wakaenda wakala ukoko kwa jirani, wakaondoka wakaenda wakamuibia jirani hata mchicha wake. Nafikiri sifa za kuku wa kienyeji unazifahamu. Ni kuku ambao wanalishwa na majirani, huwa hawalishwi na sisi wafugaji. Lakini wakiwa wengi utaingia mgogoro na jirani. Ukiingia mgogoro na jirani, sisi Kuku Village hatuhusiki. Kazi yetu ni kupatia vifaranga ambao ni mbegu bora, wanaweza kustahimili mazingira ya kijijini, ya mjini, mazingira ya mtaani, popote pale, na wakawa ni kuku wa kawaida kabisa, wazuri, wanataga sana, na ni kuku ambao wanataga kila siku, ni kuku ambao wana nyama tamu sana, na ni kuku pia wanaokua haraka. Lengo la kuwa na MWENDOkasi ni kuhakikisha namna gani kuku wa kienyeji ataweza kuboreshwa na kuwa mbegu bora, akakua haraka, akaleta faida, akaingiza fedha nyingi sana kwa mfugaji. Karibu sana Kuku Village, tuko hapa kukuhudumia. Kwa wanaohitaji vifaranga, kuna namba za simu hapo chini zinaonekana, tupigie tukukwambie unapata vifaranga wako lini. Karibu sana.